Sizungumzii kitu chochote kwa sababu ushindi wa kichawi chawi sisi huaga tuuangalii sana. Labda uniulize tu kuhusiana na timu yangu, tumejiandaa vipi kwa lengo la kuchukua ubingwa.
Na mtazamaji wa Sam Media, leo ni siku nyingine tena nimekutana na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Ya tutaenda kuzungumza naye kuhusiana na ushindi wa Yanga ambao ameweza kupata dhidi ya KMC mabao 6-1. Yeye kama shabiki wa Simba anazungumziaje kwenye upande wa ligi kuu NBC Premier League? Anadhani mpaka sasa hivi Simba atachukua kweli au ndio hivyo mambo yashakuwa ni magumu? Mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Fresh vipi? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Masanda Street Classic Emergency Material, ndugu yake na Sunderland.
Vipi, tuzungumze kidogo hapa kuhusiana na ushindi ambao Yanga ameweza kuupata dhidi ya KMC mabao 6-1. Unazungumziaje hapo kwenye kwa upande wenu nyie watani wa Yanga, inakuwaje kwenye NBC hapa kuchukua ubingwa? Unazungumziaje ushindi huo?
Mimi sizungumzii kitu chochote kwa sababu ushindi wa kichawi chawi sisi huaga tuuangalii sana. Labda uniulize tu kuhusiana na timu yangu, tumejiandaa vipi kwa lengo la kuchukua ubingwa mwaka huu.
Unasema uchawi chawi kivipi yani?
Bro, wewe hujasikia juzi tu wameingia pale kwenye uwanja wa KMC wamekuta begi lina mailizilizi na nini. Mpira huko hivyo bro, na ndio maana unaweza kukuta hao mambugumbesa hawa huwa hawatoboi kwenye mpira ule wa kisasa na mpira ule wa Afrika kiujumla. Ndio maana utakuta hatua za awali tu chali, kwa sababu mpira wa bongo huwa wanacheza mpira wa naweza nikasema wa kisiasa hivi, alafu mpira wa kujuana, huwa wanamkamia mtu. Yaani hao mambugumbesa ukiwaweka na Simba Sports wanataga muda wote. Kama tunaamua tucheze football huwa wanataga.
Unataka kuniambia Yanga ni wachawi?
Hilo sio jibu, hilo sio swali, hilo ni jibu. Wewe piga tu mstari. Wewe ukitaka kuamini Azamu wamekimbizwa. Unafikiri wamekimbizwa kwa sababu gani? Wamekuja pale tayari washaanza skendo zao tayari ziko wazi wazi. Si unanielewa? Lakini kama wanaamua kucheza mpira, subiria tarehe 8 tu hapo tunakutana nao.
Unataka kuniambia uchawi wa Yanga kwa Azam umedunda kweli?
Na ndio maana wakikutana na Azamu wanapasuka vibaya mno. Wakikutana na mnyama tarehe 8, wewe tulia, ubaya ubwela hapo ndo unapotiki zaidi.
Lakini vipi kuhusiana na ushindi huu ambao wamepata Yanga? Unadhani kweli kwa msimu huu 2024 2025, wewe unadhani kweli msimu huu kweli mtatoa ubingwa? Of course Simba mpaka sasa wanajitahidi, wanacheza vizuri. Wewe unazungumziaje hapa kwenye kutoa ubingwa? Yanga au Simba unampa nani? Wewe ni shabiki wa Simba.
Tukiacha ushabiki, tukizungumzia soka jinsi lilivyo, Yanga wanacheza vizuri. Tuache ile masuala ya kiushabiki na vitu kama vile ambavyo nimevizungumza mwanzo. Ukiachana na hiyo kasumba waliokuwa nayo ya masuala ya wizard haya, kwenye mpira Yanga huwa wanajitahidi, wanacheza vizuri. Kwa hiyo sidauti sana ya magoli ambayo wameyapata jana. Wamecheza mpira mzuri. KMC hawakujiandaa kwa ajili ya kupambana na Yanga, na ndio maana kimewakuta kile ambacho kimewakuta. Lakini tukirudi kwenye Simba Sports Club, tumedhamiria mwaka huu, na ndio maana hata huyo Yanga mwenyewe kwenye mpira wetu wa sasa hivi hakuna mtu ambaye anamhofia kama Simba. Kwa hiyo kwa kuhakikisha hilo ama kuthibitisha hilo, wewe angalia jinsi zile gepu ambazo tunakutana nazo ama tunaachana na Yanga. Yanga mwenyewe akudhani, kwa sababu sisi tumeanza kujenga timu, lakini pia tumefanya kitu kikubwa mpaka kimewastaajabisha Afrika Mashariki kiujumla. Kwa hiyo issue ya kuchukua ubingwa Simba mwaka huu, hilo liko wazi, wala halina ubishi, ni muda tu.
Kwa mtani mwaka anachukua Yanga achukue.
Anachukuaje wakati mwaka huu zamu yetu? Kwani maana ya ubaya ubwela unafikiri maana yake nini? Ubaya ubwela maana yake ubaya umerudi. Tumerudi kwa kila hali. Bosi Mo karudi. Si unanielewa? Wananchi, wanachama wenyewe wa Simba Sports Club tuko tayari kwa ajili ya kupambania ubingwa mwaka huu. Si unanielewa? Mashindano ya kimataifa kama mwenyewe nafikiri unafahamu tulipo na tunakoelekea.
Tunafahamu kwamba mtakuja kucheza hivi karibuni na Namungo FC. Na tunaona mechi imesogezwa mbele. Vipi mechi hiyo unatarajia kwa mechi ya aina gani?
Mechi iliyosogezwa mbele ilikuwa ni Simba na Dodoma ambayo ilitarajiwa ichezwe kesho. Lakini kwa bahati mbaya Dodoma wamepata ajali kipindi wanarudi kwenye gemu ya Namungo. Kwa hiyo gemu Simba watacheza tarehe 17 nadhani, tunacheza na Namungo, tunaelekea kule. Lakini hilo halina shaka. Bado wana pointi 3 zetu pale Namungo. Kama kawaida yetu tunarudi kileleni pale, tunamsubiri mtu mwingine anayekuja, tunampasua. Mwendo ndo huo.
Simba wakicheza akiwa ugenini, hasa akicheza na Namungo, mechi waga ni ngumu. Unaweka mtashinda kweli mechi hii?
Kama umefuatilia vizuri Simba Sports ya mwaka huu ya ubaya ubwela, Sisi hatunaga ugenini, tena ugenini sisi ndo tunapata matokeo mazuri sana. Na hapa KMC hapa baada ya kuingia hawa jamaa mambo yao ya kiuchawi kidogo ndo wameanza kutushusha ile morali yetu na ile hadhi yetu ya Simba Sports. Lakini huko viwanja vya mikoani sisi tunabutua tu, yeyote anakaa mbele anakula chuma.
Okay, tuachane na hiyo. Tunaona tarehe 8 inazidi kusogea hapa, inakaribia kabisa. Tunaona mmekuwa mkipoteza mara kwa mara kila mnapokutana na Yanga. Vipi msimu huu unadhani yatajirudia yale ambayo yamejirudia kupoteza mbele ya Yanga au mtatoa ubingwa wenyewe wenyewe?
Hatuna matarajio wala hakuna mwanasimba yoyote aliyokuwa tayari kwa ajili ya kupoteza. Si unanielewa? Awamu hii ama raundi hii ya pili sisi tuko tayari kwa ajili ya kupambana mpaka tone la mwisho la damu yetu ya jasho letu kuhakikisha mtani mwaka huu lazima tumpasue.
Alama tatu mtachukua mbele yake.
Hawezi kututawala hivi.
Alama tatu kwake mtachukua.
Hazina shida. Hazina shida. Nadhani hata yeye mwenyewe anajua kabisa kwa sababu hata game iliyopita nafikiri kama ulifuatilia ile game wewe mwenyewe uliona. Ni referee tu ndo ambaye alitufanyia kitu tofauti. Lakini Yanga mwenyewe alijua kabisa hii game ni ya mnyama. Sema kuna vitu sio mbinde, yani vile vitu ambavyo huwa wanatembea navyo vile.
Alishinda kwa Mbinde.
Yani hawana mpira ule wa kisasa, wana mpira wa kizamani sana. Ndio maana mimi huwa napenda kuwaita mambo gombesa. Kwa sababu ni watu ambao wana kitu lakini hawajitambui. Yani ndani maana yake kuna uwazi, mbugumbesa wale.